Nyumbani kwenu labda baada ya kuwa msanii kuna huduma zozote unapeleka?
Riziki lazima unapopata kidogo lazima ugawane na wa nyumbani.
Okay. Una baba na una mama.
Baba naye na mama nina.
Kwa nini wewe upeleke riziki? Mzazi wako wa kiume anafanya nini?
Kwenye yaani kwanza hapo kabla hapo mimi babangu na mamangu wameachana, hata mimi sija, yani niko sijui na miaka 3 sijui 4.
Ya, pole.
Kwa hiyo walitengana muda sana yani.
Pole.
Kwa hiyo sisi yani tumekutoka kuhangaika hivyo hivyo. Unaona? Kusoma kwa shida hivyo hivyo, ila Mungu tunamshukuru hakutuacha, kidogo tu ingia shule tukamaliza japo elimu ya msingi.
Na hujaendelea baada ya elimu ya msingi?
Sijaendelea.
Okay, pole.
Anajua kujieleza Diva huyu.
Asante.
Yes, I love that.
Mwingine angeweza kujiumauma.
Kwa hujaendelea kwa sababu hakukuwa na mtu wa kupeleka shule.
Kweli.
Kukulipia ada.
Hata kipindi nipo shule lazima unaangalia, yani upo shule ile unawaza nyumbani ukifika ufight vipi upate chochote.
Kweli?
Kweli.
Umeisha maisha?
Ni maisha au maisha, unatoka shuleni unaenda kufanya chochote labda barua, unaona, maana siku nyumbani kwa tunalima, unaona. Kwa sababu unaweza ukafanya chochote labda ukate miti, uchome mkaa ndo upate riziki.
Watu wanapokomentiki kachome mkaa, mvivu kuchoma mkaa, kumbe kashachoma sana mkaa huyo.
Pole. Maskini. Lakini everything in this world has a reason, Mwenyezi Mungu amekupangia kuwa bora zaidi. Wanasema the brightest future. Kwa sababu umeona sasa umekuwa celebrity and you have a story to share. Kwamba sio kila anayeishia standard 7 hataki tena kuendelea, lakini kuna situation unapitia unashindwa.
Kweli.
Una plan ya kurudi shule baada ya kupata hela?
Hicho kitu natamani sana, maana kuna vitu ambavyo bado sivijui kupitia shule, kwa hiyo natamani sana.